Furahi kufika Zanzibar mara ya kwanza.
Karibu, karibu sana.
Akizungumza na balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania, Balozi Peter Huybert aliyefika Ikulu Zanzibar kujitambulisha, Dr. Mwinyi amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha utalii ambao ndio sekta mama katika kuhuisha uwekezaji kupitia sera ya uchumi wa buluu.
Coming to Zanzibar in particular, I'm happy to learn that there are several areas that we are already having cooperation. The coding for girls, this is something that definitely it is the right time now with the IT in everything. So I think it's a very good initiative. Your country's collaboration with KIST, the Karume Institute, is highly appreciated. And the e-health, I met the group that is doing a community health workers initiative.
Aidha, Dr. Mwinyi ameiomba Ubelgiji kuangalia uwezekano wa kuimarisha ushirikiano zaidi kwenye sekta ya afya, hasa masuala ya TEHAMA, sambamba na fursa zilizopo kupitia ushirikiano wa diplomasia kati ya Ubelgiji na Tanzania ikiwemo Zanzibar, ili iweze kunufaika na miradi ya maendeleo inayotolewa kupitia Jumuiya ya Ulaya.
The number is around 14,000 a year, which is quite an impressive number. But I'm also told that there are chartered flights, yeah, from Belgium to Zanzibar straight. Yeah, this improves the numbers of tourists coming to Zanzibar, and we would very much like to support that and make sure that that continues, particularly after the pandemic.
Kwa upande wake, Balozi Peter amempongeza Dr. Mwinyi kwa juhudi zake za kuiletea maendeleo Zanzibar na kuahidi kuendeleza mashirikiano ya Zanzibar kwenye maeneo mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kuimarisha matumizi ya teknolojia hasa kwenye sekta ya afya kwa kuimarisha huduma za afya mtandao.
I'm impressed how Zanzibar was very well represented at that forum. And when I hosted the business reception, there were also people from Zanzibar, from ZIPA, from the port director was there. And those are the two that I had visited yesterday. So I paid a visit to ZIPA to learn more about what are the investment opportunities on Zanzibar, so that we can relay that information to our own companies. And then secondly, I paid a visit to the director of Zanzibar Port Corporation, because there have already been talks with the Port of Antwerp Bruges International.
Tanzania na Ubelgiji zimekuwa na uhusiano wa diplomasia na biashara tangu miaka 1980 ambapo kwa mara ya kwanza Tanzania na Ubelgiji zilifungua ofisi za balozi. Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa ZBC.